Yes, bana, kutoka hapa Tanzania tunaruka mpaka pale nchini Morocco ambapo kuna michuano ya AFCON inayoendelea pale. Tayari timu ambazo zilifanikiwa kutoka hatua ya makundi kwenda kucheza hatua ya round of 16 kwa maana 10 bora. Sasa kinachoendelea ni kutafuta hatua ya robo fainali, timu nane pekee ambazo Senegal ameshatoa Mali mabegani kwa Djigui Diarra wakibebwa na goalkeeper nambari moja wa kikosi cha Young Africans. Watu mtakuwa mnajiuliza Djigui Diarra inakuwa vipi anaanza kwenye kikosi cha Mali? Si haba, Djigui Diarra amekuwa na kiwango bora sana kwenye mashindano ya AFCON na ndiyo maana mpaka leo hii Mali wako hatua ya robo fainali kwa mikono salama na miguu 100 ya Djigui Diarra. Ni kitu pekee dunia hasa kwa timu za Afrika Mashariki na Kati, hasa mahususi Dar es Salaam Young Africans mlango wao nambari moja ni golikipa pekee ambaye ameonyesha performance bora na kuibuka man of the match kwenye mchezo wa round of 16 kwa maana 16 bora dhidi ya Tunisia, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Mali walishajikatia tamaa mpaka pale Djigui Diarra aliamua kuondoka na miujiza na kufanya kile ambacho watu wengi hawakutarajia. Labda tu mimi nikwambie ndugu yangu, Djigui Diarra haanzi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali kwa bahati mbaya. Wapo magolikipa wawili, nambari 2 na nambari 3 kwenye kikosi cha Mali. Wote hao hawachezi soka barani Afrika bali wanacheza soka barani Ulaya. Sasa inakuwa vipi mwalimu anamwamini zaidi Djigui Diarra? Huyu ni golikipa pekee ambaye mpaka kesho ukiamshwa wewe sema katika miaka 10 iliyopita hapa Tanzania hatujawahi kushuhudia golikipa ambaye ana uwezo mkubwa kumfikia Djigui Diarra. Amecheza penati 2 katika mchezo dhidi ya Tunisia. Hizi ni penati ambazo tayari Mali walishajikatia tamaa. Kwa nini Mali walishajikatia tamaa? Walianza kwa kukosa mkwaju wa penati kwa Captain Bissouma. Na Captain Bissouma aliwahi kuulizwa swali siku moja akasema ni mlinda mlango gani ambaye anamwamini ambaye ni golikipa bora Afrika hata Ulaya. Alizungumza bila kupepesa macho kwamba ni Djigui Diarra ndiye golikipa wake bora duniani kuwahi kumshuhudia, na kweli jana alithibitisha kile ambacho alikiona Bissouma kwa Djigui Diarra. Baada ya kukosa mkwaju wake wa penati wa kwanza kwa timu ya taifa ya Mali, akatuliza pressure Djigui Diarra baada ya kudaka penati mbili ambazo zilitosha kuwaondosha Tunisia kwenye hatua ya 16 bora na Mali wakasonga. Na sasa Mali watacheza dhidi ya Senegal ni kwenye AFCON, lakini Mali msimu huu hawajaona performance nzuri ya kutisha kiasi kwamba wao walikuwa ni hatari zaidi, lakini ubora wa mlinda mlango Djigui Diarra popote pale alipo anapaswa kupewa maua, na hii ndiyo imeibuka stori kubwa mjini mara baada ya Diarra kufanya maajabu yake kama kawaida. Amefanya hivyo akiwa na Young Africans, amewafikisha Young Africans kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, amefikisha Young Africans hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa kama mlinda mlango wao nambari 1. Kwa hiyo tuseme tu ya kwamba katika miaka 10 iliyopita Tanzania hatujawahi kushuhudia golikipa aliyekamilika kama Djigui Diarra, kuanzia footwork, lakini pia kwenye kuswipe mipira pamoja pia na kupangua mikwaju ya penati. Sasa nini ambacho kinapaswa kufanyika kwa Young Africans ni kufanya maboresho hasa kwenye mkataba wake. Bila kuboresha mkataba wa Djigui Diarra, huenda watu wakubwa zaidi, vilabu vikubwa zenye muscles zikaingia katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili lijalo ama dirisha dogo hili hili kubisha hodi kutaka kujua ni namna gani wanaweza kupata huduma ya Djigui Diarra, na lote hilo linawezekana. Lakini pongezi kubwa kwa Engineer Hersi Said kwa kuliona jina la Djigui Diarra na kulileta kwenye kikosi cha Young Africans, na naamini huu ndio usajili bora ambao Young Africans wamewahi kuufanya katika kipindi cha miaka 10 hapa katikati, hasa katika eneo la goalkeeping. Swali, je, siku Djigui Diarra akiondoka kwenye kikosi cha Young Africans watamshusha nani? Ni goalkeeper nani atakuja kuziba pengo la Djigui Diarra kwenye kikosi cha Young Africans? Mimi nasema hakika Young Africans watapata deni kubwa mno pale ambapo ataondoka Djigui Diarra kwenye kikosi cha Young Africans, kwa maana pengo lake kuzibika kuja kumpata mlinda mlango ambaye atakuwa na uwezo mkubwa kama wake, kuanzia kwenye miguu, kwenye kucheza na mikono, kwenye kuchezesha timu, ni hatari kweli kweli.
Wamewahi kupita magolikipa bora kwenye ardhi ya Tanzania bila kuwakosea heshima. Miongoni mwao ni golikipa wa Tanzania Air Salum Manula ambaye kwa sasa yupo kwenye kikosi cha Azam FC. Nampa heshima yake kwa sababu amefanya makubwa wakati anaitumikia Simba Sports Club. Wamepita pia kina Juma Kaseja. Wote hao ni miongoni mwa golikipa ambao wameonyeshaga performance nzuri kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia katika misimu mitano 10 iliyopita, 20, miaka 20, hatutoi heshima kwao kwa sababu bado tunayaona mazuri zaidi ambayo yanafanywa na Djigui Diarra kuliko kile ambacho wao wamekifanya. Kama unaungana nami, weka comment chini ya comment section, mpe maua yake Djigui Diarra.